Katika maisha ya kuwanafikia, naonyesha kama vile ni mtoto mzuri, yaani napenda dini, lakini yale yote nilikuwa nawanafikia. Nilikuwa naomba msamaha sana, mnisamehe, na vile vile na Mungu wangu anisamehe, maana nilikuwa sijui nilikuwa nimepotelea wapi. Naombeni sana mnisamehe sana tena sana. Najutia kwa sababu nilikuwa nawadanganya, naonyesha kama sitokagi ndani, naonyesha kama mimi ni mtoto mzuri na sikuwahi kuwa hivi. Nawaombeni sana wazazi wangu, mnisamehe, mnisamehe sana.
Kumbe ni hatari sana. Kwa hivyo ndio umeshaona dunia sasa eti. Dunia imekufunza. Siku zote nakwambiaga mwanangu, hauwezi kuchanga nuru na giza ikawa nafasi moja, yote kila kimoja kina muda wake.
Kabisa.
Na unapokuwa kwenye giza, pindi unapokuja kuipata nuru, unabaki ubaki tu ni kwenye nuru tu na kufuata mwongozo wa Allah na kufuata sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mwanangu. Lakini kukaa tu hivi tu unakuwa unakaa kama unafuata dini na nini, inakuwa kama ni kwa una mnafiki, unamlaghai Mwenyezi Mungu, unamuonyesha Mwenyezi Mungu kama uko katika toa yake, kumbe unakuwa mnafiki mwanangu. Unakuwa mnafiki kiasi hicho. Na sio tabia na sio mwenendo mzuri. Ona sasa unakuja kuumbulika, unakuja kuaibika.
Ni vibaya sana.
Asiyofunzwa na jamii, afunzwa na dunia. Na sana wazazi tumekunasihi, tukakuonyesha mapenzi, tukawa karibu na wewe, yani ukatupa moyo wa kukuamini. Hata wengine wanaweza kusema mwanao ni hivi na hivi, tunachukulia kama ni uongo. Sasa ona sasa imefikia katika hii hali. Wewe mwenyewe unaona aibu inakuingia ndani ya macho. Wewe mwenyewe unashinda wapi sura yako utakapoipeleka. Sasa sisi sasa wazazi wako lile tu hakuna budi tu. Chako tu anasemaga ni chako, cha wengine ni kingine. Kwa hiyo tu ni hivyo tu mke wangu. Basi tu ndoa ishatokea, haya ni budi.
Haina budi kukabiliana nayo.
Sababu mwanetu hatuwezi tukamtupa wala tukafanya chochote kile. Kwa hiyo tu ungerudisha moyo wako nyuma konde, subra, basi tukamsamehe mtoto tukamwacha. Huenda ameshayaona dunia, ameshaiona na mengi amejifunza.
Kabisa.
Ni ile tu ameshajielewa na kujitambua kwamba alikuwa katika kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ameelekea, kumbe mnafiki. Sasa kwa hiyo tumwache mtoto atulie, tumsamehe mtoto. Kwa hiyo insha Allah baadaye ataelekea kwa sawa, si ndio mke wangu? Si ndio wanasema?
Kwa kweli sina la kusema. Kama kukusamea tumekusamea, na ujirekebishe kabisa. Usichukulie mapenzi yetu, kuamini kwetu, ukaona ndio udhaifu wetu wa kukufanyia mambo ya ajabu. Maana kama ni kutuaibisha, umeshatuaibisha vya kutosha. Sawa. Lakini kama kweli kutoka moyoni umeamua kurudi kwenye njia yenyewe iliyonyooka, hatuna budi kusamehe.
Maana wanasema kutenda kosa sio kosa, bali kurejea kosa ndio kosa.
Naam. Ndio kosa.
Sasa ole wako rudia makosa. Kwa hiyo mke wangu, baki na mwanao, mimi niende kusali, muda wa swala umeshafika. Tukijaliwa tutaonana inshallah.
Nashukuru sana baba.
Asante mwanangu. Sawa.
Watoto wangu, wanafunzi wangu, alhamdulillah tumeshasoma Qur'ani. Kinachobaki hapa ni kuwapa mawaidha kidogo tu, maana pote panatakiwa. Haya, nafikiri mwenyi yote ambao mko hapa hakuna asiyejua kisa cha Leila. Sawa, wote mnakifahamu.
Leila alikuwa ni mwanamke muhuni sana, mwanamke ambaye ni mtundu, anapenda wanaume, anavaa nguo za kihuni, yaani mtoto haeleweki, mtoto hasikii. Hasikii la baba, hasikii la mama. Lakini sasa yani amekuwa kama Biansha kisa alivyokuwa anamlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toksi amekuwa kwa malezi yenyewe anaye kwa mume wake. Mume wake ameshamili, mume wake anapendeza, mume wake anafurahi mpaka anasahau shida zote ambazo amezipitia, kupitia kwako wewe, Mwanangu, unaona? Yaani wewe kumwacha kwako mume wako ndo neema kwake. Imetokea kuwa neema kwake, kampata mke bora ambaye ni msengezana wangu, mnamjua fika. Sasa basi, na mweye mjikerebeshe, mjikerebeshe wanangu, Kama wewe umemwacha mume wako, usilii, vumilia, vuta subra, vuta subra, kwa maana umeyafanya unayaona, umedanganyika na wavijana. Unaona sasa?
Lakini sasa mwalimu, hivi inawezekana kweli mimi Mwenyezi Mungu akanisamehe? Maana nimekosea sana mimi.
Sikiza nikwambie.
Nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe.
Sawa, imetokea umekosea, ila usikate tamaa. Rejea kwa Mola wako, muombe Mola wako msamaha, lia kwa uchungu, lia kutoka moyoni, umlilie Mwenyezi Mungu. Allah ni Afurahimu, sawa, ni mwingi wa kusamehe waja wake. Hakuna kosa lisiyosamehewa kwa hii dunia ya Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, sawa.
Sawa mwalimu.
Mlilie, kaa kumsala, swali swala za usiku, fanya ibada kwa utulivu, yaani ujifanye kuwa Mwenyezi Mungu ndio rafiki yako, ndiye ndugu yako. Atakusamehe kwa yote uliyoyafanya na atakupa mme bora kuliko ule uliokuwa naye. Unasikia? Na atakupa mme bora kuliko ule uliokuwa naye.
Amina ya Rabbi, amina.
Fanya swala, mlilie, soma Qur'ani, toa hata sadaka ikiwezekana, angalau kidogo, patia watoto, patia maskini, patia vilema. Mwenyezi Mungu atakupa nuru katika maisha yako na utaona kuwa Mwenyezi Mungu kweli si mchoyo kwa waja wake. Sawa?
Kweli.
Haya, we binti wangu ambaye kwa muda huu ujauzito umefika kweli, ewa parefu, mwanangu, nikikutizama mimi kama shangazi yako unanitiaga uchungu sana sana, ila sina la kufanya, sina budi, ndio imeshatokea. Sasa nafikiri cha kufanya ni hivi, wewe endapo Mwenyezi Mungu akikujalia ukajifungua salama huyo mtoto, kaa chini umlilie Mwenyezi Mungu, maana umekosea sana sana. Umlilie Mwenyezi Mungu akusamehe kwa kile ambacho umekifanya, sawa? Na endapo ukimlilia kwa yakini, Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakupa mme ambaye atakuoa akulee na mtoto wako. Si unaona ndugu yako? Hey, wanakwambia hivi, mkataa pabaya, mkataa pazuri, pabaya panamsubiri. Na ukiona neema hauionagi mpaka ikuondokee. Umemtukana, umemtukana yule kijana, umemwanika, umemwanua, kumbe alikuwa malengo yake kwako ni mazuri. Sasa ule ambao umempenda, umeona faida yake ambayo amekuachia.
Nafikiri ni adhabu kutoka kwa Mungu, maana nilikuwa najificha mjilibabi, nafanya nini na
Unasikia, tulikuwa tunakulia vizuri, tunakuamini, tunakushikilia, unavaa nguo za kiheshima, unaswali swala tano, unaamka swala za usiku, Wewe na swala na wewe, lakini hii leo aibu mjini.
nafikiri ni adhabu ya Mungu kwa sababu nilikuwa nadanganya sana, vile vyote huku naona yale sijui.
Basi ndio hivyo, watoto wangu, wanafunzi wangu, kubwa zaidi ni kuomba mwisho mwema. Allah awape mwisho mwema, muikae kwenye msala, muombe toba, Allah awabariki maisha yenu.
Amina. Amina ya Rabbi, amina.
Muendelee kwenye ibada kabisa, mdumu kwenye ibada kwa kumlilia Mwenyezi Mungu. Maana binadamu ambaye anaishi bila ibada ni sawa na mnyama, sijui ni mnyama gani, sijui yani ni kitu gani ambacho anakuwa yuko.
Lakini ukikaa kwa kumlilia Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ipasavyo, inakuwa ni bora zaidi kwa binadamu.
Kweli.
Utaepukana na mengi sana mabalaa.
Muda mume wangu kuja ushafika. Kichwa kinauma bwana. Mume wangu anapenda kanani karufu kazuri. Acha nimwandalie kipenzi changu mabuba. Kichwa ni shida jamani. Ah. Wow. It's okay. Babe, unafika wapi? Napenda mume wangu, nampenda, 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 nampenda. Acha nimpigie simu baby nimwambie kama nasikia kichwa niletee vidonge. Acha nimpigie baby. Hello babe.
Oui, halo.
Babe, nasikia kichwa kinauma, niletee vidonge.
Kweli. Pole sana mke wangu. Usina wasiwasi, basi nikitoka hapa kazini nitafika nakuja na vidonge, si ndio?
Sawa, ila umechelewa baby wangu.
Ah, bwana muda tu sekunde nitakuwa nishafika hapo nyumbani.
Njoo bana.
Usina wasiwasi, nitakuja.
I love you.
I love you too baby.
Ila aliniambia kama nikisikia kichwa kinaniuma, alikuwa ananiambia kama nikisikia kichwa ninasoma aya. Kwa niko Qur'an, Qur'an, okay. La ilaha illallah. Ni shida. La ilaha illallah. Ni shida. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mke wangu amelala. Aya, nimechelewa. Mke wangu, mke wangu amka, nimekuletea dawa. Mimi sijachelewa sana mpaka ulale hivi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. La ilaha illallah. Ha? Mke wangu. Mke wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wangu. Mke wangu. Allahu Akbar. La ilaha illallah. E Mola wangu, umemchukua mja wako ya Rabbi. Subhanallah. Ya Rabbi. Mola wangu ya Allah, mpokee mja wako ya Allah, umweke mahala pema ya Rabbi. Subhanallah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mweke mahala pema mke wangu ya Rabbi. Umenipa kilicho bora ya Rabbi, leo umekichukua ya Allah. Subhanallah, subhanallah, nipe subra ya Allah, nipe subra, maana huu ni mtihani mkubwa ya Allah. Ya Allah, nipe subra ya Rabbi, Mola wangu nipe subra mimi. Chema changu umekichukua ya Rabbi. Pokea simu, pokea simu. Halo Bilal.
Naam.
Ya Rabbi, Bilal. Subhanallah.
Likoni mwenzangu, kuna nini tena?
La ilaha illallah.
Mbona hivyo?
Mungu mke wangu Bilali.
Mke wako tena shida gani tena?
Mke wangu Bilali.
Ndio naambia sasa, mke wako shida gani?
Bilali, mke wangu amefariki.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jikaze ndugu yangu, jikaze.
Yako.
Sasa hivi inshallah nakuja.
Tafadhali fika sasa hivi ndugu yangu.
Ndiyo inshallah, sasa hivi nakuja.
Ya Allah, haya
Pole sana. Allah akupe subra.
Allahumma amin. Haya shemeji.
Naam.
Ya Rabbi.
Kuna nini kaka?
Shemeji, chema changu Allah kakichukua.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Yani
Subra kakaangu, subra kabisa.
hapa tunavyoongea.
Kaka jikaze, tunakuja sasa hivi.
Jikaze.
Usikawie tafadhali. Nipe subra Mola wangu. Ya Allah. Nipe subra. Ya Allah. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Allah Akbar. Ya Allah, nipe subra ya Rabbi, ya Rabbi, nipe subra. Ya Allah, mke wangu nimekuridhia fi dunya wal akhirah. Allah akupe pepo. Allah tukutanishe mke wangu katika pepo yake ya Firdaus. Ya Allah.